Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana kwenye semina ya nguvu ya maombi. Mimi naitwa Mwalimu Frankbwenge na hii ni sehemu ya pili ya semina hii, na nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadilisha maisha yako, kitu ambacho kinaenda kubadili maisha yako. Kwa nisikilize hadi mwisho, na kichwa au mstari ambao tunasimamia ni wa Filipi 4:6, ambayo inaweka wazi kwamba sisi hakika suluhisho letu, majibu yetu yanapatikana kwenye maombi, sio sehemu nyingine. Hatuna mbadala mwingine wa kupata mahitaji yetu nje ya kitu kinaitwa maombi. Haleluya. So kwenye sehemu ya pili nataka nikufundishe kitu kinaitwa kiini cha maombi. Kiini. Kuna kitu ambacho kipo at the center. Kwenye maombi yoyote unayoomba lazima ujue kwamba kiini cha maombi ni Mungu. Kiini cha maombi ni Mungu. Na nilikwambia maombi ni mawasiliano. Sasa nataka nikwambie kwamba mawasiliano yoyote ni batili kama watu wanaowasiliana hawajuani. Yaani kama hamjuani, hayo mawasiliano ni batili na hayawezi yakawa na matokeo. Huwezi ukanipigia simu sikujui, ukaniomba 20,000 nikakutumia. Haiwezekani. Siwezi kukusaidia kwa sababu sikujui. By the way, na hata kama utajieleza sijawahi kukuona, sijawahi kukusikia, utaongea sana lakini sita kutumia hiyo hela. Kama tu mtu ambaye unamjua huwezi ukamtumia hela, huwezi ukamsaidia, vipi ambaye humjui? Nataka nikwambie hivi, mawasiliano yoyote ambayo ni dialogue pande mbili hayawezi yakawa na matokeo mazuri kama wanaowasiliana hawajuani. Sema amina kama unanielewa. Ndivyo ilivyo pia kwenye maombi. Kuna uwezekano kabisa, nataka nikwambie kwamba ukawa unaomba lakini unayemuomba humjui. Kiini cha maombi hukijui. Na kwa sababu kiini cha maombi hukijui, ambaye ni Mungu mwenyewe, utajikuta unaomba na vingine ambavyo sio. Ni sawa tu na umepiga simu tu kwenye namba umeiona, afu namwambia aise, naomba unitumie viazi. Kumbe huyo mtu hata viazi havijui, anaishi ndani ndani huko. Ukaomba sijui vitu fulani ambavyo havijui. Kwa nini umemuomba vitu ambavyo hana? Kwa sababu humjui. Sasa Mungu ana kila kitu, umenielewa eh? Lakini Mungu ana vitu ambavyo hawezi akakupa hata kama anavyo. Mungu ana uwezo wa kila kitu, lakini kuna vitu hawezi akakufanyia hata kama ana uwezo wa hivyo vitu. Kwa sababu gani? Mungu ana kanuni. Umenielewa eh? So mnapoingia kwenye maombi, unapoingia kwenye maombi hakikisha kiini cha maombi unakijua. Huyu Mungu unamjua. Unaweza ukajiuliza namjuaje? Mbona mimi Mungu namjua, si ameniumba? Haiko hivyo, haiko hivyo. Ngoja leo nitakufundisha. Leo nitakufundisha. Sasa nataka nikwambie vitu viwili ambavyo vinaweza vikafanya pengine aidha mawasiliano yenu, yani maombi yako yasiwe na matokeo. Cha kwanza kabisa ni wewe kutomjua Mungu unayemuomba. Haumjui kwa sababu kuna wakati utamuomba apigane na yule adui yako na ampige aanguke, bila kujua kwamba neno lake linasema nini. Neno lake linasema tuwaombee maadui. We umeenda mbele zake unamwambia ampige adui, hawezi akafanya kinyume na neno lake. Sema amina. So ili tuweze kuona matokeo lazima tumjue huyu kiini ambaye ni Mungu kwenye maombi. Hakuna mbadala mwingine wa wewe kupokea majibu. Utabadili kila novena unayosali, utabadili maneno ya kuomba, utabadili muda wa kuomba, utaongeza masaa ya kuomba, lakini kama hauna juhudi ya kumjua huyu Mungu, Rafiki yangu, hauwezi ukapokea unachokitaka. Yes. Na njia ya kumjua Mungu ni neno lake, yani Biblia. Hautamjua Mungu kwa sababu umeangalia movie. Hautamjua Mungu kwa sababu shangazi zako, wajomba zako wana vyeo kanisani. Hautamjua Mungu kwa sababu mjomba wako ni askofu. Hautamjua Mungu hata kama mjomba wako ni papa, kama wewe mwenyewe hujaamua kusoma neno la Mungu. Watu wengi hawasomi neno la Mungu, ndio maana mawasiliano yao, maombi yao hayana majibu. Kwa sababu unaomba na hamjuani, hawezi akakupa. Kwa sababu kwanza, kama humjui maana yake ni nini, utakuwa na wasiwasi. Hata akijibu utaona ni jitihada zako tu. Kuna mtu atasema, nilijua tu bwana, kwa sababu humjui hata uliyemuomba. Kuna wakati kwa sababu humjui uliyemuomba atakujibu na hutajua kama amejibu, kwa sababu humjui anajibu vipi. Kuna watu waliuliza, unapiga magoti unamwambia Mungu, ninaomba unijulishe huyu mwanaume kama ni mume wangu. Ghafla mmegombana, ndio jibu hilo. Kuna wakati Mungu anajibu kwa matendo. Sema amina kama unanielewa, mtoto wa Mungu. Sema amina kama unanielewa. Kwa sehemu ya kwanza ni pale ambapo wewe unashindwa kumjua. Kwa maana yake nataka nikwambie kila mtu lazima ujitahidi kusoma neno la Mungu kama unataka kupata matokeo kwenye maombi. Hii haina mbadala. Haina mbadala zaidi ya kusoma neno la Mungu. Na unajua kwa sababu gani? Nitakuelezea kuhusu imani kidogo. Ni kwa sababu hakuna chochote ambacho utakipokea kwa Mungu bila imani. Na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, neno la Mungu. Mtu asiyesoma Biblia hana imani, na mtu asiye na imani hawezi kupokea chochote, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani, kwa sababu tunaenenda kwa imani na sio kuona, kwa sababu mwenye imani atakula nyama na asiye na imani atakula mboga mboga. I'm telling you, usiposoma neno la Mungu utajikuta ni muhanga kwenye maombi, kwa sababu imani haiji kwa sababu umeamini. Imani inakuja kwa sababu umelitafakari neno la Mungu na likakaa ndani ya moyo wako, na ile imani ndiko inakokaa. Amen. So watu wengi hawapokei majibu kwa sababu hawamjui Mungu. Hawana neno ndani yao, na hivyo wamekosa imani juu ya Mungu. Na imani ndio mkono wa kupokea. Kwa hakuna utapokea pasipo na imani. Yesu anaangalia upande wa uponyaji pia, sio maombi tu ya mahitaji, upande wa uponyaji. Yesu anasema imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Nataka nikwambie kwamba hata Ibrahimu alipokea mtoto kwa sababu ya imani. Asingekuwa na imani huyo mtoto asingempata. Na kwa nini alipokea? Kwa nini alikuwa na imani? Kwa sababu alikuwa ameshikilia lile neno la Mungu. Watu wengi wanasoma lakini hawaliamini. Unasoma tu ishara hizi zitaambatana na ishara hizi zitaambatana na waaminio, na wewe ni muamini kabisa. Kwa jina la Yesu, kwa jina langu watatoa pepo, lakini huyo huyo ndo anakuja kusema hamna mambo ya kutoa pepo, yalishapita. Huyu ni mtu ambaye anatafsiri kutokuwa na imani, ila anasema anaamini neno la Mungu lakini hana imani. Sehemu ya pili ni kwamba apart from Mungu, wewe kutomjua Mungu, kuna wakati Mungu anaweza asikujue. Kwani pale Yesu anaposema siwajui nyinyi tokeni, kwani hawajui alikuwa anamaanisha nini? Hawajui. Kama hawajui asingesema kwamba tokeni. Mbele za Mungu kutokukujua maana yake ni nini? Kuna vitu ambavyo vinafanya Mungu asikujue. Kuna vitu ambavyo vinafanya Mungu asikuone. Sema amina. Moja ya kitu kikubwa kabisa, okay? Moja ya kitu kikubwa kabisa Ni dhambi. Ngoja nikwambie, Biblia inasema kwenye Warumi kwamba dhambi mshahara wake ni mauti. Okay, tuna watu wengi ambao wanatenda dhambi, wengine kabisa, yani dhambi konki. Sawa, na wanajulikana, umenielewa eh? Yaani kuna watu wanajulikana wao kubadili wanawake kila siku ni kawaida, konki kabisa. Lakini tumeambiwa mshahara wa dhambi ni mauti, na hauoni wakifa, si ndio? Wapo. Hii mauti inayozungumziwa hapa sio mauti ya mwili, ya rohoni. Kuna watu wanatembea lakini rohoni wamekufa. Na mtu aliyekufa rohoni maana yake ni mtu ambaye hana connection na Mungu. Kwa hiyo mbele za macho ya Mungu haonekani kwa sababu ni mfu. Remember, Mungu ni roho. Akitaka kuinteract na wewe ana interact na roho. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Akitaka kuingiliana na wewe, kuwasiliana na wewe, kinachotumika ni roho. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano Mungu asikujue kwa sababu ya dhambi ulizo nazo. Ngoja nikwambie kitu. Baada ya Adam na Eva bustanini kutenda dhambi, na walikuwa wameambiwa kama mtakula tunda la mti wa kati kwenye bustani hapo hakika mtakufa. Walikula na hawakufa kwenye kifo cha mwili, walikufa kifo cha rohoni. Na baada ya kufa rohoni, kilichotokea walifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Maana yake nini? Unavyokufa rohoni, unafukuzwa kwenye uchumi ambao Mungu alikupangia, unafukuzwa kwenye ndoa ambao Mungu alikupangia, unafukuzwa kwenye afya. Na sio Mungu atafanya hiyo kazi. Hiyo kazi ya kufukuza ni shetani mwenyewe, na ile dhambi iliyo ndani yako inashuhudia. Maana yake ni nini? Mungu alivyorudi baada ya kuwa wametenda ile dhambi, aliuliza Adam, uko wapi? Maana yake dhambi ilifanya kitu gani? Dhambi ilileta kifo cha rohoni. Kile kifo cha rohoni kikafanya Mungu asimuone Adam kama alivyokuwa amezoea kumuona. So kuna watu wengi hawaonekani, wanapiga maombi lakini Mungu hawaoni. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unapiga kelele. Nao ni watu ambao mara nyingi wakienda mbele za Mungu wanakimbilia maombi ya vita, nakemea, naharibu, navunja. Lakini cha ajabu Mungu hawaoni. Shetani anawaona kwa sababu wapo kwenye giza. Na shetani anapowaona wanawafokea, alafu wanaona hawana ukigo wa Mungu, huwa anakuja anawaweka makofi. Kwa lazima ujue, nimekwambia hamwezi mkaingia kwenye mawasiliano kama hamjuani. Umenielewa? Mmoja hamjui mwingine, mwingine hamjui. Mungu anaweza asikujue na wewe ukajifanya unamjua. Yaani maana yake hivi, unaweza ukawa na maarifa ndio umefundishwa, lakini unaishi kwenye dhambi, maombi yasiyo na matokeo. Unaweza ukawa hauishi kwenye dhambi, lakini una maarifa juu ya Mungu, usione matokeo. Utii na maarifa lazima viendane. Kikipungua kimoja, huwezi ukaona matokeo. Watu wengi hawafundishi hivi vitu, ndio maana wanakuja wanamlalamikia Mungu. Nataka nikwambie hivi, Mungu anaweza asikujue kwa sababu ya nini? Ya dhambi, ya kukosa utii. Okay? Ya kukosa utii. Biblia inasema afanyaye dhambi ni wa shetani. Maana yake ni muasi, ni mtu asiyetii. Mtu asiyetii ni mtu ambaye Mungu hamuoni kwenye yale mawasiliano. Lazima ujue hicho kitu. Okay? Alafu kuna mtu asiye na maarifa, huyu hana neno, hasomagi Biblia. Huyu ni mtu ambaye hana maarifa. Huyu mtu ambaye hana maarifa, hata kama huwa hafanyi dhambi, bado maombi yake hayawezi yakawa na matokeo. Hayawezi, kwa sababu ataomba vitu ambavyo si havija align na mapenzi ya Mungu. Hakuna namna utamjua Mungu bila kusoma neno lake. Haumjui tu kwa sababu haufanyi dhambi. Watu wengi hapa wameshindwa kuelewa. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba ili maombi yako yawe na matokeo lazima uwe na hivyo vitu viwili. Uwe na maarifa, ulijue neno la Mungu, alafu uwe mtii ili Mungu akujue. Ukiwa mtii kwa Mungu utakuwa kama Ibrahimu ambaye Mungu anamuita rafiki.
Maanake ukipiga magoti atakusikia. So kiini cha maombi yetu sisi ni Mungu, na kama hatutamjua huyu Mungu, kanuni zake, tabia zake, mapenzi yake, anataka nini kwetu, hatuwezi tukawa na matokeo kwenye maombi. Sasa nataka nikwambie uhakika 100% ni kwamba huyu Mungu anataka ukiomba hakupe. Hiyo ndo furaha yake. Furaha ya Mungu ni hiyo. Furaha ya Mungu ni kwamba ukipiga magoti ukaomba akupe. Ndio maana kuna sehemu Yesu akasema kwamba nyie baba ambao ni wabaya wa hapa duniani, mwanao akikuomba mkate huwezi ukampa jiwe, si ndio? Alitoa mfano mzuri sana. Akikuomba samaki huwezi kumpa nyoka. Vipi kuhusu baba yetu huyu wa mbinguni ambaye ni mwema? Manake mapenzi ya Mungu ni wewe upate unachokiomba, lakini ana kanuni kabla hujakipata hicho unachokiomba. Na hapa ndipo watu wengi wameshindwa. Kwa sababu ngoja nikwambie, sio yeye, ni kwamba automatic, kwa sababu ni kanuni kwenye ulimwengu wa roho, usipofanya kile kitu automatic, hata yeye akitaka kufanya hawezi katokea. Atabaki kuumia pia hata yeye, kama wewe unavyoumia, kwa nini hujapokea? Lakini ambaye yuko responsible ni wewe. Yeye ni Mungu mwenye haki, mtakatifu, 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 na hawezi akaenda kinyume na neno lake. So kama umeenda kinyume na neno lake, umejifunga wewe na umemfunga yeye asifanye. Sema amina kama unanielewa. Sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba hata neno hulijui. Tumesema kila mwezi lazima usome hata kitabu. Ni wangapi tunaelekea mwisho wa mwezi? Ni wangapi waliomaliza hata kitabu kimoja? Haleluya. Hauwezi ukatembea na Mungu bila neno lake. Utaomba vitu ambavyo haviendani naye. Utaanza kupiga magoti, unaomba, unasema namtaka, unaomba, umepiga magoti, unalia, unahuzunika, unataka yule mwanaume uliyekuwa naye zamani arudi, uendelee kuishi naye. Lakini cha ajabu ni kwamba yule mwanaume alikuacha akaenda kuoa, yupo kwenye ndoa, na Biblia inasema nini? Kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wewe maana yake unachoomba, hayo maombi hayana kazi mbele za Mungu, kwa sababu unachofanya ni kwenda kinyume na neno. Utenganishe kitu ambacho yeye mwenyewe ameahidi. Akikiunganisha hawezi kutenganisha. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Haleluya. So lazima tufike sehemu tujue huyu Mungu tunayemuomba, kiini cha maombi yetu, ana tabia zipi, na utajua kwa kusoma neno lake, maarifa juu yake. Alafu na wewe sasa, baada ya kuyasoma yale maarifa, unahitaji kuwa na utii. Utii ni kuishi maisha nje ya dhambi, ili ukipiga magoti akuone, kwa sababu dhambi ilifanya Adamu asionekane, aulizwe uko wapi. Na ukisoma Isaya 59:1-2 utagundua apart from tu Mungu kukuona ni kwamba hata masikio yake huwa yanaziba. Ni kweli masikio yake sio mazito, mkono wake si mzito hata usiweze kuokoa, lakini mbele ya dhambi hana namna. Haleluya.